Okay guys, how about you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo nataka niwaeleweshe kuhusiana na kitu kimoja. Mimi huwa nawafundisha watu uwekezaji, na uwekezaji umegawanyika katika sehemu nyingi nyingi tu tofauti, lakini sehemu kubwa sana ambayo nawaelekeza ni uwekezaji wa UTT, UTT, bondi za serikali, cryptocurrency, bondi za serikali, unajua government bonds, crypto, hisa pamoja na sehemu tofauti tofauti, sehemu nyingi tu, mambo ya kuna biashara za miti na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo nataka nionyeshe kitu ambacho kipo. Uwekezaji wa kwenye crypto ni uwekezaji mmoja mzuri sana. Hii inaitwa the yani I don't know how to put it in simple words, lakini ni sehemu ambayo ni uwekezaji mkubwa ambao haujawahi kutokea. Wanaita the most appreciating asset in the world. Nahisi tunaelewana. Ni ile asset ambayo ina appreciate haraka sana duniani. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinatokea. Kwa mfano hapa, hii ni mojawapo ya sehemu, ni kama tuseme kama soko, lakini sio soko la kununua, bali soko la kuangalia hizi bidhaa. Bidhaa hizi ni nini? Ni digital currency. Kwa hiyo leo tutakuja kuangalia especially kuhusiana na Bitcoin. Kwa wale watu wanaotaka kujua historia mimi ilikuwaje mpaka nikaingia huku, ukiingia kwenye kozi yangu ya uwekezaji wa UTT, uwekezaji wa cryptocurrency not UTT, utakuja kuona jinsi gani nimeelezea hivi vitu. This is very, nasema very dangerous, very risky, lakini ni very profitable. Nahisi tunaelewana. Very risky na very profitable. Kwa hiyo kuna kitu kimoja nataka nionyesheni watu. Initial price of Bitcoin. Ile price yake ya kwanza kabisa. Initial price of, unaona, ukiona initial price of Bitcoin inakuja hapo moja kwa moja. Nataka nionyesheni kitu gani ambacho kipo. Price yake ya mwanzoni kabisa ilikuwa sio hii. $1, not sio $1. Ilikuwa ni 0.000, zero zilikuwa kama tatu. Hata hii sio. Mbona hawaleti? Okay, yes, ilikuwa 0.00, sio, ilikuwa ni 0.003. Au wengi walioandika hizi wamekosea. Sio, ilikuwa ni 0.0003, hapo kulikuwa na 3 hapa, sio 9. Okay, haina shida. Naona waandishi, manake hizi huwa zinaandikwa na watu, kwa hiyo unakuta kidogo waandishi nao wanatofautiana. Hebu tuingie ChatGPT. Ngoja niulize swali kwa kama litakubalika. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nataka nionyeshe. In short, nilikuwa sitaki kuonyesha hii hapa. What was initial price of Bitcoin? Hebu tuangalie watatupa jibu gani. Unaona? Kile kitu ambacho nilikuwa nawaambia ni hiki hapa. Initial price ya Bitcoin ilikuwa ni hii 0. Dola 0.003, sawa? Kile kitu ambacho nataka nionyeshe ni hivi. Mtu ambaye aliweka $1 mwaka 2010, nakumbuka enzi hizi tupo UDOM da. Kwa nini sikuweka jamani mia hela hii? Aliweka $1 mwaka 2010, alipata Bitcoin ngapi? Alipata Bitcoin 333, sawa? Zidisha na ilifika dola 69,000. 1 2 3. Boom. Umeona? Kwa hiyo mtu aliweka $1 tu mwaka 2010 akanunua Bitcoin moja. Bitcoin za $1. Sasa hivi thamani yake ya hizo Bitcoin ni dola 23,000. Eti dola 23,000. Dola milioni 23, ambayo ukizidisha na elfu mbili mia, sijatoa tutumia rate gani, 2600, 2700, hebu tuchukue 2700. Umeona inakuwa bilioni 62. $1 mtu aliweka mwaka 2010 kununua Bitcoin moja ambayo price yake ilikuwa ni 0.003. It was this one. Na hisi tunaelewana guys. Sawa? Sasa hizi ana thamani ya bilioni hizi. Maana yake ni nini? Maana yake Imepanda asilimia ngapi? Chukua dola 69,123 ambayo ndio ilifika, unagawanya na 0.123, kwa milioni. Umeona hapa inaonyesha kama milioni 23, lakini kwenye price, kwenye nani ambazo tulikuwa tumepiga mahesabu ilikuja kama milioni 68, kitu kama hiko, sawa, kuja something like that. Ilikuwa kwenye okay, basi kule kwenye nani ilikuwa ni 03, sawa, haina shida. Kwa hiyo kwa mahesabu haya tu ya kawaida hapo unakuja kukuta imepanda mara milioni 23, japokuwa hizi hesabu sio sahihi, lakini tunazichukulia hivi tu. Ilipanda mara milioni 23, mara milioni 23 mara, na hisi tunaelewana iko kitu. Lakini ukija kwenye sehemu zingine zinaweza kukupa nani tofauti. Kwa mfano tukija hapa inasema imepanda mara ngapi? 1, 2. Hii inaonyesha kama mara milioni 1, lakini milioni 23. Kwa hiyo that's it. Unaweza kuona kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa nataka nionyeshe kitu kimoja. Mimi niliingia mwaka 2021. Story yangu inaanzia hapa, sio hii kwenye hii. Story yangu mimi inaanzia hapa. Kwanza ilikuwa ni huku mwaka 2019, ni hii hapa, lakini nilichukulia poa, sawa eh? Kwa mwaka 2020 ilishuka. Nakumbuka hapa ilikuwa ni mwezi wa 12, ilipanda mpaka dola 20,000, 12,000, kitu kama kiasi hapa. Dola 12,000 kama mnavyoona hapo. Maeneo haya ilipanda kama mpaka dola 12,000, and then mwaka 2020 ilishuka almost mpaka dola 5,000. Hii hapa na hisi mnaona hii March 16 ilikuwa dola 5,397. Kwa nataka nieleweshe hapa ili watu waweze kuona. Hiyo hapo dola 5,300, 5,339. Hebu tuchukulie dola 5,000 kama dola 5,000. Mimi kwenye akaunti siku hiyo nilikuwa na wife wangu, tulikuwa tunaongea, nikamuonyesha, nikamwambia sasa angalia hii coin, hii Bitcoin imeshuka, hii ilikuwa almost dola 12,000 mwezi wa 12. Akaniambia nunua. Naonyesheni hivi ili muweze kuelewa kitu gani ambacho nataka nionyeshe. Sawa eh? Nakumbuka kipindi kile ilikuwa na milioni 16 au milioni 6. Hebu chukulie milioni 6, tusichukue milioni 16. Hebu chukulie milioni 6. 6 million. Na ni moja ilikuwa inauzwa 2,300. Sawa? Kwa maana yake mimi nilikuwa na uwezo wa kupata dola 2,600, 2,608. Hii dola 2,608 ukigawanya na dola 5,000, hapa ilikuwa 5,203. 5,210 sijui. Sawa? Nilikuwa na uwezo wa kupata 0.5 Bitcoin. Sawa? Lakini sikufanya hilo zoezi. Kilichotokea, hii ngoma ikaja mpaka mwezi wa 12 ilipanda mpaka dola elfu ishirini na ngapi tatu hii hapa. Umeona eh? Ilipanda mpaka dola 23,000 kama hiyo inavyoonekana hapa. Nikamuita wife nikamwambia, "Sasa njoo uone." Tena mimi nakumbuka kipindi hiki aliniambia niweke hata 500,000. Mimi nilikataa. Kuja kumuonyesha ndio imepanda mpaka hapa. Nikasema this is crazy. Umeona eh? Hiyo 2020 ilipofika 2022 mwezi wa tatu, mwezi wa pili 52,000. Mwezi wa tatu ikapiga dola 49,000. Mwezi wa tano, yeah, April May ndio ikapiga mpaka dola 54,000, ndio inaonekana mpaka na hisi dola 60,000 hapa ilikuwa kama dola 60,000 hivi ilifika. And then ikadump ikaja mpaka dola 30,000 and then ikaboom tena mpaka mwezi wa tisa. Sasa hapa tunazungumzia, tunaona mwezi wa 10 ndio ikapiga mpaka dola 60,000. Ilikuwa sitini na ngapi sijui hapa. Almost 68, ilikuwa dola 68,000. Sawa eh? Kwa hiyo toka mwaka 2021 Bitcoin ikashuka, kashuka, kashuka, kashuka. Mwaka 2022 umeona hii? Ilikuwa ni 16,000, ilishuka mpaka dola 16,000 kama 400, hiyo hapa 16,459. Umeona? Sasa kwangu mimi nilikuwa na uwezo wa kuuza mwaka huu hapa, tuchukue tu almost labda ningeuza kwa dola 50,000, labda 55,000 au 50,000 tu. Inamaanisha Hapo uweke nusu ya hiyo. Hii si nusu, weka nusu ya hiyo dola 50,000. Kwa maana yake ningekuwa na uwezo wa kuwa na dola 25,000. Kwa ile milioni 6 yangu, dola 25,000 zidisha mara 2,000, kama 300, chukua 2,300. Sawa. Kwa ningekuwa na kutoka kwenye milioni 6 ningekuwa nimeingiza milioni 57. Kwa hiyo ukitoa hapa milioni 6 utakuta kama ni milioni 51 kama faida. Lakini sikufanya hivyo. Sawa? Hapo kuna coin nyingine nyingi nyingi ambazo ni sikufanya hivyo. Hiyo ikapita. And then nikaingia. Kwa nilivyoingia mimi mwaka huo niliingia jumla jumla. Tukaja kwenye E and then brrr. Kwa ndani ya miaka miwili tulikuwa huku chini. Mwaka huu tuseme mwaka jana, mwaka 2023 mwishoni ndio ikapanda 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 mpaka tunaona hii January. Kwa mwishoni ndio hii hapa Septemba hapo ikapanda panda kwa sababu ndo ilianza ndio hiyo ngoma. Kwa hiyo inaweza ikavuka hata hii hapa jinsi ilivyo. Sasa kwa nini nasema hivi? Nasema hivi ni kwa sababu moja tu. Soko siku zote linakuwa na saikolojia kubwa sana, lakini unachotakiwa kufanya kuangalia kwamba hii coin ambayo imetoka huku kwenye low yake ambayo ilikuwa labda tuchukulie dola 16,000 ilikuwa kama 400, 16,100 nimeona hapa. Hiyo 16,100 16,171. Sawa? Hebu chukulia 69,000, dola 69,000 gawanya 16,171. Unapata mara ngapi? Unapata na 4.2. Tuchukulie tu 4. Hivi kuna biashara ngapi ambazo wewe unaweza ukazifanya zikakuingizia mara 4? Jamani, sio asilimia, hii ni mara 4 ya pesa yako ambayo umeifanya. Hebu tuchukulie basi soko letu la hisa labda la Dar es Salaam ambalo watu wengi sana wenye uwekezaji wa Tanzania ndio wanaliangalia. Hebu tuchukulie hilo. Sawa? Nimechukua hii chart ambayo imetoka kwenye investing.com. Ukiangalia hapa jinsi ilivyo, unakutana na price ambayo saizi nzuri tu inaelekea ambayo ilikuwa sawa sana tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2023. Zinafanana ndani ya mwaka mmoja hapa zilikuja. Kwa ukiangalia hapa January mara nyingi huwa zinapanda. Ilikuwa 540. Hebu tuchukulie hii ilikuwa ni Novemba 2023, sawa? Novemba 28 2022, 2022, yes, okay. Chukulia na hii hapa Novemba, tuchukulie Novemba tu, so hatuna haja kwenye 2022 hapa. 2021, 2022. Okay, mwezi wa 11. Mwezi wa 11 2022. Price yetu ilikuwaje? Open ilikuwa 390, close ilikuwa ni 380. Hebu tuchukulie 300, average wanaochukua high ilikuwa 400. Okay, tuchukulie 380 ambayo ndio bei yetu ya chini kabisa. Leo hii ndani ya mwaka mmoja na miezi hiyo kadhaa, leo hii price yetu 340. Chukua 540 gawanya 380. Pata ngapi? Nahisi umeona eh? Yaani ni 1.4. Wewe mwenyewe unaona kwamba huyu mtu hapa alipata faida ya kiasi gani. Unachukua 540 ukitoa na 380, kwa kwenye kila shilingi yake alipata 160. Sawa, hii sio dola, hii ni shilingi 160. Lakini ukija kwenye Bitcoin inamaanisha huyu mtu alipata mara 4 ya pesa yake. Huyu hata mara, yani huyu hata mara moja ya pesa yake haijaingia. Japokuwa hapa tumepata 1.4 kama odds. Sawa? Huyu alipata mara 4. Inaonyesha kama uliweka milioni 1 unapata milioni 4. Huyu kama uliweka milioni 1 maana unazidisha na hii hapa, unakuja kuona ni kiasi gani ambacho ulipata. Unazidisha na hii hapa, hii hapa 1.4. Umeona eh? Hiko ndo kitu. Kwa hiyo unakuta kama 400,000 hivi na kitu ambacho ndo kile kitu ambacho utakuwa umekipata. Kwa hiyo tofauti ambao unakuja ni kwamba kwenye sarafu za mtandaoni unao uwezo wa kutengeneza. Guys, hii nimezungumzia Bitcoin tu hapa na mpaka hapa, sijazungumzia coin zingine ambazo zinaweza zikakupigia hata mara 10. Jifikirie kwa yale makampuni makubwa mengi ambayo yenye mitaji mikubwa. Kwa unakuta labda kampuni ina mtaji wa dola milioni 1. Mfano hata huwa huu mtu tu wa kawaida ambaye ana dola milioni 1. Kwa hiyo ukiwa na dola milioni 1 ambao ni sasa kama bilioni 2 point something za kibongo, uzidishe mara 4 ndani ya mwaka mmoja labda na miezi hiyo miwili si mitatu. Umeona? Uzidishe mara 4 ya pesa yako. Yaani kama hapa uliingia kwenye Bitcoin, kwa mara 4 ya pesa yako inamaanisha wewe saizi una dola milioni 4. Umewekeza dola milioni 1. Kwa leo dola milioni 10 inamaanisha ni dola milioni 40. Kwa hiyo uwekezaji wa kwenye crypto ni una faida kubwa sana kulinganisha na uwekezaji wowote ule duniani. Simaanishi Tanzania, duniani. Uzuri sasa na sisi wa Tanzania tumepata hii nafasi. Guys, mkitaka kujua uwekezaji wa huu unaendaje, mimi sikufundishi kuhusiana na mambo ya teknolojia wala nini wala nini. Kwa sasa hizi unaona kila sehemu habari za crypto na nini, kwa sababu soko linaonekana zuri, lina green, lakini kuna watu wengi sana ambao tulioishi sehemu hii hapa ni very hard. Tuliingia hapa, in short, tuliingia huku tukaja mpaka hapa, tukateseka sana miaka miwili hapa, toka 2022 mpaka 2023 tulikuwa huku. Leo hii tupo hapa. Lakini ukiangalia hii usipepeseke, kwa sababu kuna coin nyingi sana hazijafanya hata hivi kama Bitcoin ilivyofanya. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza kuhusiana na uwekezaji wa sarafu za mtandaoni, karibu na kozi yangu ambayo ada yake ni shilingi 20,000. Ndio bei rahisi kuliko wafundishaji wowote wale. Utakuja kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na uwekezaji huu. Kama unaona mambo ya UTT AMIS kwako wewe labda bei yake si, return yake ni ndogo, kwa sababu UTT AMIS inakupa 12% kwa mwaka. Bondi inakupa 16%. Na kama uwekezaji wa government bonds unatakiwa uwe na mtaji mkubwa. Hisa ndo kama hizi nilizokuonyesha kwamba yes, kwa mtu ambaye amewekeza kutoka huku mpaka huku, unaona amepata faida ya shilingi 160. Lakini kwa wewe uliyewekeza kwenye crypto inamaanisha kwa leo hii una faida kubwa kuliko wewe mwenyewe. Angalia, kuna wengine hawaelewi kabisa kuhusiana na mambo ya cryptocurrency, lakini hata kama hawaelewi wajue kabisa Bitcoin ETF ndio hiyo inayosababisha hii price imeweza kupanda. ETF maana yake wanaita okay, ni zile ule uwezekano wa crypto kuweza kununulika katika soko la hisa, ndio iko kwa kifupi. Na makampuni makubwa ndio yaliyowezesha hii iweze kutumika kwenye soko la hisa la Marekani. Kwa hiyo leo hii inatumika. Kwa hiyo kama wewe ni mwekezaji wa soko la hisa la Dar es Salaam na wapi, and then uelewe uwekezaji wa crypto, wenzako Marekani na nchi zilizoendelea washa adopt tayari, kwa sababu hii ni the most appreciating asset in the entire world. Kama hutouelewa usikurupuke tu kuwekeza guys. Kama hutoelewa uwekezaji huu, maana yake unakosa utajiri mkubwa sana. Uwekezaji wa kwenye hisa ni mzuri sana, lakini spidi yake ni ndogo ya kupiga hela. Uwekezaji wa crypto spidi yake ni kubwa kupiga hela, na vile vile spidi yake ni kubwa kupoteza hela kama hautokuwa makini. Umeona ndani ya mwaka goma hilo lenyewe linapanda kama dola 22,000 mpaka dola 60,000 au 70,000. Inamaanisha huyu mtu kapiga zaidi ya mara tatu hapo hela yake. Kwa kule kuna dola 16,000. Na hii guys tumecheza hapo muda mrefu sana kama mnavyoona hivi. Sideways, watu wametrade sideways muda mrefu mne toka April mpaka Oktoba huko ndio imeanza. Kwa hiyo video hii nilikuwa nataka niwaonyeshe jinsi gani hivi vitu vilivyo. Kama wewe kuna uwekezaji mwingine unaona ambao umepiga hela au unaweza kupiga hela kuliko crypto, hebu niambie ni uwekezaji upi ukiachana na hisa. Wewe chukua hisa yoyote ile ilete hapa. Haingii kwenye crypto. Tena hii crypto hapa nimeichukulia Bitcoin kama ni indicator kwa sababu watu wengi wao wawekeza kwenye Bitcoin. Kuna wale watu ambao nilikuwa nawafundisha tuliwekeza kwenye Solana, tunajua hii Solana ilifika mpaka dola 132. Sisi tulinunua kipindi hiko ikiwa na dola 3, ina dola 8. Kwa hiyo chukua dola 132 gawanya 8. Imepiga mara 16 kwenye Solana. Sawa? Sasa jifikirie imepiga mara 16, wewe umeweka zako milioni 10 hapa. Sawa, leo hii unakuwa na milioni 165. This is crazy kwa milioni 10 ulioweka. Sisi tulinunua hiyo Ikiwa ni dola 8. Kwa kama umeweka milioni 10 umepiga milioni. Watu wengi sana ambao nipo nao walipiga hela nyingi sana kwa kipindi hiki cha Solana. Sasa tuna coin nyingine ambayo tunaifanya. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza, karibu uweze kujifunza. Coin zipo nyingi mno. Hiyo nimekutolea tu mfano wa hizo coin ambazo zimefanya vizuri. Okay guys, have a nice day. Thank you.